Bwana Asiye alikuwa ametoka kwenda kwa shoga yake Merala. Alivyokuwa ametoka, aliyemfuata ni bwana mkubwa Kema. Kwa kumfuata kwa Asiye wakapata tatizo njiani. Kwa lile tatizo alilopata, wakatoa taarifa nyumbani kwamba hivi sisi tumekwama njiani. Kwa hiyo sasa familia ikawa inamsubiria Asiye pamoja bwana mkubwa Kema, huku bidada Zahidi akianza kuchonga chonga akisema kwamba kwa nini amefuata wakati kuna dereva. Mwisho wa siku bwana Kema pamoja na bidada Asiye wakafika pale, kwa bidii waambia jamani, tulipata changamoto hivi na hivi na hivi, wakaeleweka. Mahiri anambia Kema, nakushukuru sana kwa kuweza kuniletea mtu wangu salama salimini. Bwana mkubwa Kema akati anatoka kwenda kubadilisha nguo, anapata kutana na Isat mlangoni. Isat anamwambia hivi, bana, nimeleta document za bwana mkubwa Raki. Raki akamwambia, akazifurahia kweli kweli zile document kuziona, kwa sababu hizo document bana zilikuwa zimekuja kwa ajili ya kumwangusha bidada Asiye. Hasa bwana mkubwa Raki anamkaribisha tena Kema na kumshirikisha jambo lake kwamba hivi ameandaa operation ya kumwangusha Asiye pamoja na Mahiri wake, kwamba anataka kuweka kila kitu hadharani. Wakachukua makablasha na kuanza sasa kuyasoma. Soma soma soma. Hasa achukua kitaka hakipo. Kujua mume wa Asiye ni nani, kama yuko hai, mambo yote yawe hadharani. Mambo anayoyataka hayapo hata punje. Inakuja kufahamika kwamba bidada Asiye aliolewa 2004, mume wake akafa 2014. Mume wa huyo bidada Asiye anaitwa Ufuk. Kwa bwana mkubwa shinga, inakuwaje? Mbona taarifa ya uongo? Yaani bwana mkubwa kamind, haiwezekani. Asiye amefanya kazi kwa ndani, haiwezekani. Sio ameenda kukutana na Mahiri huko Urusi, haiwezekani. Kwa hiyo bwana mkubwa Kema ikabidi wape ile uthibitisho wa kifo, cheti cha kifo. Kakuta bwana mkubwa taarifa zimenyoka, uongo umepindishwa kweli kweli. Raki waanza kumfokea Isat, unaletea upuzi gani huu? Unataka uletea taarifa za maana. Ikabidi sasa Kema amtulize mshikaji wake Isat, ikabidi afukuze. Sasa Isat akampigia simu Bibi Nedit na kumwambia hivi, mama, kazi yako nimeifanya sawa sawia. Kumbe bana Benedict alikuwa ameshachonga mpango mzima na bwana mkubwa Isat kwamba ampelekee Raki taarifa za uongo kwamba alikutana na mwanaume wake 2004, wakaoana hapo hapo, akafa 2014, na jina hata alilotunga la huyo mwanaume wake wametunga wenyewe, huku bwana mkubwa Isat akipewa ahadi kwamba harusi yake ataigharamikia huyo Benedict. Hasa kwa upande wa pili, mama anaambiwa na binti yake Nergis kwamba mama, ulikuwepo wapi? Au baba amekula gai? Niambie mama, mbona nipa wasiwasi? Mama mtu anambia mwanangu, haina haja kuwa na wasiwasi. Ukiachana kujuliana hali sasa, bidada Asia anaita mada ya kwamba hivi babako alikuwepo, alitaka kuja kwenye birthday yako, ila alishindwa kufika karibu kwa sababu alipata kutuona sisi tuko karibu na Mahiri. Hasa bidada Nergis anafurahia kuumia kwa babake kwa sasa hivi, kwa sababu anaona babake anateseka na majuto ambao yuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo ikabidi tu mama na mwana waagane. Tukihamia upande wa pili, Kema akamfuata Benedict akamwambia hivi, imekuwaje? Umewezaje kupilisha uongo? Sasa Benedict anamwambia hivi, nimefanya hivi kwa ajili tu ya kumfanya mwanangu aweze kupata kuwa na furaha muda wote. Tafadhali muda mwingine au nyakati nyingine nitashindwa kabisa kumzuia bwana mkubwa Raki. Tafadhali na kuomba ukae mbali na hao watu, hasa hasa watoto wako. Lakini bwana mkubwa Kema anakwambia anashindwa kabisa kuwa mbali na watoto wake. Mwisho wa siku bibi Benedict akaondoka zake, naye bwana mkubwa Mahiri akapata kufika pale jikoni.